Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambapo Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa amesema serikali imejipanga kuzalisha zaidi ya barakoa milioni 3.5 kwa mwezi ili kukidhi mahitaji ya Watanzania wote. Amebainisha hayo katika ziara yake jijini Dar es Salaam alipotembelea viwanda vinavyozalisha barakoa na viambukizi vya Prestine, kiwanda cha uchapishaji cha Five Stars na kiwanda cha uzalishaji mafuta na vilainishi cha Total. Kiwanda cha Prestine kinazalisha barakoa 30,000 kwa siku, lakini baada ya vifaa kuingia kitazalisha 50,000 kwa siku, na kiwanda cha Five Star kitazalisha barakoa 150,000 kwa siku, hivyo kufanya jumla ya viwanda hivi kuzalisha barakoa zisizopungua milioni 3.5 kwa mwezi.
Kwa viwanda hivi viwili kwa muda wa mwezi mmoja vitakuwa vinatengeneza barakoa za milioni 3.5. Kwa hiyo hiyo ni hatua muhimu sana sasa kipindi hiki ambacho hatujalala, tumehakikisha viwanda hivi vinapata malighafi, vinazalisha kuanzia na nusu barakoa kwa mwezi, lakini tunaendelea kufanya jitihada ili hivi vizalishe zaidi ya hapo, lakini na vingine ambavyo na vyenyewe vianze kuzalisha. Kwa hiyo ningependa kuondoa wasiwasi wa Tanzania, serikali yenu tuko makini katika kupambana na kuhakikisha tunaokoa maisha ya Watanzania kupitia jitihada za ujenzi wa viwanda. Na katika hili janga la corona, viwanda vyetu mnaona faida kuwa na viwanda, maana sasa hivi kila nchi inaelekeza viwanda vyake vitengeneze bidhaa za kupambana na corona, kwanza kwa ajili ya mahitaji ya wananchi wa kila nchi, maana hili janga la corona ni nchi nzima.
Pia Waziri Bashungwa ametoa wito kwa Watanzania kuendelea kuzingatia maelekezo na kanuni za kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona yanayotolewa na serikali pamoja na wataalamu wa masuala ya afya. Tuelekee jijini Dodoma ambapo wabunge wa Chama cha Mapinduzi na wenzao wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wameungana pamoja kutoa rai kwa wananchi kutopuuza miongozo inayotolewa na wataalamu wa afya katika kupambana na virusi vya corona. Katika viwanja vya bunge mjini Dodoma, wabunge hao wamesema ni vyema tahadhari kuchukuliwa kwa uzito.
Wamekuwa wametujali sana. Wangeweza kutufungia ndani wakatuambia kila mtu abaki ndani, hakuna kutoka, hakuna kufanya hiki. Lakini wakaona hiyo itatusumbua zaidi. Sasa tusiwafikishe serikali mahali ambapo wataanza kuchukua hatua kali, alafu tutaanza kuwalaumu. Wakati walitupa fursa nzuri tu ya kuitumia vizuri.
Tusifanye mzaha na gonjwa la corona, lakini na Watanzania wote tusifanye mzaha kwa gonjwa la corona. Tuache mikutano isiyokuwa lazima, tuache mikusanyiko isiyokuwa lazima.
Mikusanyiko isiyokuwa na msingi sio ya kuifuata sasa. Wale ambao wanatumia kidogo kilevi, wanapenda kukaa kidogo sehemu za starehe, huu sio wakati wa kukaa kwenye sehemu kama hayo. Ni vyema mtu akachukua anachotaka kuchukua, kama ni huduma, kama ni mahitaji, ukachukua ukaenda kutumia sehemu nyingine, lakini tusikae kwenye mikusanyiko ili tuhakikishe kwamba tunajilinda wenyewe, lakini tunawalinda na ndugu zetu, tunawalinda jamaa zetu, tunawalinda wananchi wetu, tunawalinda, tunalinda jamii nzima kwa ujumla.
Wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamewaasa wananchi kote nchini kutoyatia majaribuni maisha yao na ya wengine kwa kufanya mambo yanayokatazwa na wataalamu wa afya.
Kwenye mabaa, kucheza drafti, kwenda kwenye mikusanyiko isiyokuwa na lazima, tuachane nayo. Kusalimiana kwa mikono, kwa sababu katika desturi zetu hasa kwetu kule bara tumezoea kusalimiana kwa mikono. Tuache kusalimiana kwa mikono.
Kutulia nyumbani, lakini si tu hivyo, kuhakikisha mikusanyiko isiyokuwa lazima ikiwepo kwenye mabaa, hata makanisani. Kuna baadhi ya makanisa yamefanya vizuri, yameweka utaratibu mzuri, lakini bado watoto wanaenda kanisani. Nilikuwa na shauri kwa watoto na wazee wangekaa nyumbani. Niwaombe kama tunaweza kwenda sokoni tukanunua vitu vya muda mrefu. Kama hatuwezi, basi unapotoka hakikisha unanawa mikono, unatumia vitakasa mikono, lakini pia unavaa barakoa ili kuweza kujikinga kupata maambukizi.
Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya mwenendo wa COVID-19 nchini iliyotolewa jana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, idadi ya wagonjwa wapya imefikia 254 kutoka 147 iliyotolewa Aprili 17.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ametoa muda wa siku 5 kwa kampuni kutoka China inayosambaza umeme wa REA kuunganisha vijiji vya wilaya ya Iramba na Mkalama kuhakikisha inaondoa na kutumia nguzo za umeme zilizotelekezwa. Akiwa katika ziara kukagua utekelezaji wa miradi ya umeme wilayani Iramba, baadhi ya wananchi waliojitokeza na kutoa kero zao ilimlazimu Waziri Kalemani kutoa majibu.
Zimechimbwa maji kabisa yanachimba pale zipo.
Yaani nguzo zimemwagwa tu, kila siku tunaambiwa wanafuatilia wanafuatilia.
Zimemwagwa mpaka leo hii.
Mwaka jana wakaleta nguzo wakamwaga hapa zikatolewa zote, lakini sasa hivi tena wameleta ndio hizo zinamaliza mwaka bado hazijafanyiwa kazi.
Now what is the problem with the poles here? There is no problem. Remove them here today. There is no problem. Remove them. If you don't remove, you will go to prison. I'm telling you. Yes. Okay. Mtaziondoa leo, sawa? Haya. Ziende kwa wananchi. Hili jambo la ajabu sana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama hujaziondoa leo mpaka kufikia kesho saa 7, weka korokoroni wote hawa watatu. Weka korokoroni tu, hakuna sababu nyingine.
Akatoa maagizo kwa meneja wa TANESCO mkoa wa Singida kushughulikia tatizo hilo.
Meneja wa wilaya ya Kiomboi na yuko wapi meneja wa wilaya? Kwanza mwandikie warning leo. Barua ya onyo leo. Ndani ya siku 5 hizi nguzo zitoke hapa. Barua ya onyo ya mwisho. Asipozitoa hapa, futa kazi manager wa TANESCO Kiomboi. Tusimuone ofisini baada ya siku 5 kama hizi nguzo hazijatoka hapa.
Na hata hivyo, baadhi ya wananchi wameipongeza serikali ya awamu ya 5 kwa hatua ilizochukua za kuwapatia huduma hasa nishati ya umeme. Tuelekee mkoani Mara ambapo katibu mkuu ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mhandisi Joseph Nyamuhanga ametoa miezi miwili kwa halmashauri ya wilaya Tarime mkoani Mara kuhakikisha anakamilisha jengo la maabara, upasuaji, jengo la mama na mtoto pamoja na kichomea taka katika kituo cha afya cha Magena. Nyamuhanga ametoa agizo hilo wakati akikagua utayari wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona kwa mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo ameonyesha kutoridhishwa na mwenendo wa ujenzi katika baadhi ya majengo ya kituo hicho. Kutoka mkoani Mara, Pendo Mwakimbe na maelezo zaidi.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mhandisi Joseph Nyamuhanga amefika mkoani Mara kwa lengo la kukagua utayari wa kupambana na ugonjwa wa corona kwa mikoa ya kanda ya Ziwa. Nyamuhanga anafika katika kituo cha afya cha Magena kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Tarime ambapo anaonyesha kutoridhishwa na mwenendo wa ujenzi wa kituo hicho.
Nimeona majengo mengine kama maabara, jengo la tani lingine lile na mionzi au theater, umeona kule bado hatua ni ya chini sana. Na sasa hivi fedha ikishafika tarehe 30 Juni huwa zinarudi kwenye mfuko mkuu wa serikali, na zikisharudi huwezi kuzipata tena, hizo zinakuwa ndio. Kwa hiyo itakuwa ni kitu cha ajabu kama tumepata fedha Disemba mwaka jana alafu zikae mpaka zirudi kwenye mfuko mkuu wa serikali. Kwa kweli siwezi kuwaelewa watendaji katika nani. Kwa hiyo sasa hivi inabidi kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba majengo yote haya yanakamilika.
Kisha akawashukia watendaji wazembe wanaoshindwa kusimamia fedha zinazotolewa na serikali.
Lakini baadaye tumeleta shilingi milioni 400 Disemba mwaka jana. Sasa ugomvi wangu ndio unapokuja hapo sasa. Tumekaa na hizo fedha ziko kwenye account na tukisipoangalia zitarudi kwenye mfuko mkuu wa serikali. Sasa kuna watu hawakutimiza vizuri wajibu wao kwenye hili, na zikirudi kwa kweli hatutaelewana na watu ambao itabidi wawajibike. Mngependa fedha hizo zirudi au tukamilishe kazi? Tushirikiane pale ambapo inatakiwa nguvu ya wananchi, tuhakikishe kama sisi tunachangia ili kuhakikisha kwamba fedha hizo zinakamilika, zinakamilisha kazi zote zilizopangwa. Ambayo ni jengo hilo la uzazi la wazazi, na maana maternity ward, kuna maabara.
Awali akitoa taarifa ya mwenendo wa ujenzi wa kituo hicho, mganga mkuu wa halmashauri ya Tarime Joseph Ngoi amesema kituo hicho kinakabiliwa na upungufu wa watumishi.
Moja, upungufu mkubwa wa watumishi, tuna upungufu wa watumishi 10 kwa sasa. Mbili, upungufu mkubwa wa dawa na vifaa tiba kufuatia kutokuwepo kwa bajeti ya mwaka wa fedha 2019 na 20 na uhaba wa majengo unaopelekea baadhi ya huduma kutokutolewa. Tumeomba kuongeza watumishi wa fani mbalimbali za afya kwa ajili ya utoaji wa huduma kwa kiwango cha kituo cha afya.
Majengo ambayo hayajaanza kujengwa, jengo la nyumba ya mganga, jengo la mionzi, kichomea taka, shimo la kondo la nyuma, jengo la kufulia, Na jengo la kuhifadhi maiti.
Katibu Nyemuhanga ametembelea vituo mbalimbali vya afya wilayani Tarime na kisha akapata fursa ya kutembelea mpaka wa Sirari ambapo amehimiza viongozi kuendelea kutoa elimu juu ya ugonjwa wa corona. Pendo Mwakyembe, TBC, Mara.
Naam, kutoka mkoani Mara, Dira ya Mchana inaelekea makao makuu ya nchi pale jijini Dodoma, ambapo tunajiunga na mwenzetu Halfani Binde ambaye yupo katika soko la Bonanza kule jijini Dodoma kufahamu hasa kwa namna gani wananchi wa jiji la Dodoma pamoja na sokoni hapo kwenye soko hilo la Bonanza wanaendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Halfani Binde, kama unanipata, karibu tufahamishe kile ambacho kinaendelea sokoni hapo.
Naam, asante sana Oscar Urasa. Nimekupata kutoka katika studio zetu za Mikocheni hapo jijini Dar es Salaam. Na sasa mtazamaji, bado unaendelea kuitizama Dira ya Mchana, na wakati huu ni kukaribisha hapa Dodoma, makao makuu ya taifa. Na sasa hivi nipo katika soko la Bonanza ili kuangalia shughuli za wafanyabiashara zinakwendaje, licha ya kwamba bado tunaendelea kupambana na maambukizi ya virusi hivi vya corona. Na unapolizungumzia jiji la Dodoma, ni jiji lenye hadhi yake sasa katika masuala pia ya usafi, lakini kuna baadhi ya maeneo mengine yanakuwa na changamoto kubwa sana katika masuala ya usafi. Katika soko hili hapa nipo katika eneo ambako kuna mlindikano mkubwa sana wa taka, na hata ukitizama vibao hapa, hii ni barabara ya Dr. John Pombe Magufuli ambayo imezingirwa na takataka hapa, lakini pia kuna barabara ya Jakaya Kikwete, barabara ambayo inakwenda Chang'ombe na kutokeza katika maeneo mengine. Lakini hali iliyopo hapa ya usafi wala si ya kuridhisha kwa kiasi fulani, lakini pia tutazungumza na mamlaka. Lakini kwanza tuzungumze na wafanyabiashara wenyewe wanasemaje. Habari yako?
Habari yangu nzuri, sijui wewe hapa mtangazaji na huko studio.
Sisi sama, hebu tuambie hali jinsi ilivyo na mnaridhika na hali ya taka zilizopo hapa?
Kiufupi, kwa jina anaitwa Ali Juma. Kuhusu taka za hapa ni changamoto kubwa sana, hususan tukiangalia halmashauri yetu ya jiji, tunasema kwamba kwa sisi wafanyabiashara wa hapa, wananchi wa hapa, wananchi wa kata hii ya Chamwino hatujapewa kipaumbele zaidi, hususan kuhusu soko letu la Bonanza. Soko la Bonanza ni soko kuu la kushusha matunda, mboga mboga na samaki wabichi, lakini mpaka hali hii unavyoiona hapa inafikia wakati kama huu, hususan halmashauri ya jiji wanasema wanatuletea blanketi, wanatudanganya danganya, mpaka sasa bucket hatuzioni. Tulifika kwa mwenyekiti wetu wa mtaa akasema nendeni kamwageni hizi taka, kwa sababu sasa hivi kuna magonjwa ya mlipuko, kuna hii corona inafanya kazi, tunaangalia kuna magonjwa mengi kama kipindupindu huwa inatokea mara kwa mara. Kiufupi halmashauri yetu ya jiji hatuioni hata nini unachotufanyia ndani ya hii hapa. Mpaka sasa ametuambia tutoe taka hizi sisi wenyewe tupeleke Chidaya. Safari ya kutoka hapa kwenda Chidaya ni safari kubwa sana. Hawawezi kutupa option ya kutuambia kwamba jamani, kutokana na hili tunaomba mtuwekee angalau hata na position kidogo ya hawa wafanyabiashara jinsi gani ya kupeleka hizi taka zao.
Taka hizi zipo kwa muda gani hapa?
Hizi taka kiufupi mpaka sasa tunaziangalia karibu zina wiki ya 4 sasa, takribani ni mwezi zinajazwa hapa. Kila wafanyabiashara wakileta ndizi zikija zinajazwa hapa. Tukiwaeleza wenzetu wanasema wao kwamba hawana vitendea kazi, vimepungua ndani ya halmashauri ya jiji. Sasa tuielewi, kama unavyoiona kuna baketi tatu zote zimejaa, na sisi baada ya kuona taka zinazidi ndani hatuna cha kufanya. Mwenyekiti wa mtaa ndo akasema nendeni kawekeni pale. Kiufupi hata ukiangalia hali ya soko letu humo ndani sio kuzuri kabisa.
Naam, asante sana, nakushukuru.
Haya, asante sana.
Naam, mtazamaji, huyo ni mfanyabiashara wa soko la Bonanza. Nyuma yangu kama unavyoona, hizi ndo taka ambazo pia zinakuwa ni hatari kwao, lakini wapo viongozi wa soko hili ambapo pia wataweza kuzungumzia wenyewe kama uongozi ni wanachukua jitihada gani sasa ili kuweza kupambana na taka hizi ambazo ni hatari kwa afya licha ya mvua bado zikiwa zinaendelea kunyesha. Habari yako kiongozi?
Salama kiongozi, habari yako kwako?
Salama tu. Hebu nifahamishe majina yako, lakini pia uzungumzie hali iliyopo hapa.
Ndio. Kwa jina naitwa Fortunatus Charles Kelela, ni makamu mwenyekiti wa soko la Bonanza. Kuhusiana na hili dampo au uchafu umekuwa na mlindikano wa muda mrefu, na hii ni kwa sababu ya kutokusimamia sheria bylaws ya jiji inayosema kwamba mfanyabiashara hatakiwi kuleta bidhaa na kifungashio. Sasa imekwenda imefikia hatua kwamba viongozi wa soko tunaanza kufanya kazi ya halmashauri ya jiji.
Kitu ambacho ni kosa. Halmashauri ya jiji wenyewe wana mamlaka kusimamia hiyo sheria yao. Pindi mtu anakwenda kinyume na ile sheria kwa mujibu jinsi ilivyotungwa bylaws ya jiji kupitia madiwani ya halmashauri, wangetakiwa wasimamie. Lakini kinachofanyika kwa sasa ndicho sicho. Inafikia mahala sasa tunaanza kugombana wafanyabiashara na uongozi. Na hii yote inakuja kutokana kwamba jiji kama jiji hawasimamii sheria zao kuhakikisha kwamba hili swala linakuwa limetibiwa. Sasa tulikuwa tunaomba halmashauri ya jiji ijaribu kusimamia sheria zao, na kama kuna dampo watuelekeze sehemu ya dampo la soko letu, pindi wafanyabiashara wetu watakavyozalisha taka zao tuweze kujua wanazihifadhi wapi, kusudi na sisi turudi kwa wafanyabiashara tuwaelekeze, au tuwe maelezo ya kuweza kuziweka taka zao vizuri. Lakini kwa sasa ni mgongano baina ya uongozi na wafanyabiashara. Sisi tumechaguliwa na wafanyabiashara kwa niaba yao tuwawakilishi, lakini kwa sasa hivi tunafanya kama vile kuna shida kidogo baina ya wafanyabiashara na viongozi kutokana na usimamizi wa halmashauri ya jiji katika vifungu vya sheria hauko sawa. Nilikuwa naomba uongozi wa jiji pindi wanapotunga sheria na kama wanaona sheria ziko sawa, ni bora wakasimamia kutuondolea mizigo sisi viongozi wa soko.
Ni kwa namna gani sasa hili linawaathiri?
Ndio. Ya, hili linatuathiri kwa sehemu kubwa sana ukiangalia katika kiafya, si vizuri ukiangalia kiafya pia, lakini si hivyo tu, na hili janga hivi karibuni ambalo linatusumbua hususan corona. Ya, kiufupi yani katika swala la kimazingira, swala la kiafya liko vizuri. Tulikuwa tunaomba liondoke ile taka, liondoke ile dampo, hatimaye tupewe maelekezo. Maana ile dampo litaondoka, lakini bado hatutapata ufumbuzi wa kudumu. Tulikuwa tunaomba sasa halmashauri ya jiji watuelekeze pindi wafanyabiashara wetu watakapozalisha hizi taka, je, wataziweka wapi kwa ajili ya kuweka tayari dampo kuu? Yangu ndo hayo kiongozi.
Naam, huyo ni makamu mwenyekiti wa soko hili la Bonanza. Hapo awali kuna mfanyabiashara alisema sasa wiki 4 takataka hizi ziko hapa, na umesikia athari ambazo wanaweza wakazipata wenyewe kama wafanyabiashara. Ni kwa namna gani sasa jitihada zinatakiwa zikuwe. Bado wanaendelea kuzungumza pia hata na wakazi waliopo maeneo ya hapa, ni kwa namna gani nao wanazungumzia swala hili. Yupo mwenyekiti wa mtaa hapa na yeye, hiyo ni kwa namna gani sasa anaweza kuzungumzia hali ilivyo.
Kwa jina anaitwa Mohamed Pampai. Mohamed Pampai ni mwenyekiti wa mtaa wa Nduka, kata ya Chamwino. Kuhusu swala la dampo hili ambapo kiukweli ni tatizo. Ni tatizo kama mnavyoona. Lakini hili tatizo la dampo, anayeanzisha tatizo ama anayezalisha tatizo ni jiji wenyewe. Jiji kama ingekuwa wapo makini, ili dampo wala lisingetokea. Hili dampo jiji wamelizalisha wao wenyewe. Wamelizalisha wenyewe kwa sababu kinachotakiwa, kuna sheria wanasema kwamba kifungashio lazima kisiwepo, yani kisije hapa sokoni, kiishie huko kinapoishia. Lakini ukitazama sheria wanaoisema halmashauri ya jiji na hali halisi ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu unaposema kifungashio, kifungashio maana yake nini? Kifungashio ni sawasawa na mtoto anapozaliwa lazima apate kufunikwa nguo. Sasa haya mandizi bila ya kuyafunika na huko na wanakotoka hayawezi kufika hapo.
Naam, asante sana mwenyekiti wa mtaa, ni kulingana na muda nao ni mchache, basi nakushukuru sana juu ya hili.
Lakini cha msingi naomba manispaa wasilikwepe hili tatizo, tatizo ni la kwao.
Asante sana, asante. Naam, mtazamaji, tulikuwa katika soko la Bonanza hapa, nadhani unajionea hali halisi jinsi ilivyo. Na sasa nirejeshe matangazo haya kwako Oscar Urasa kutoka hapa jijini Dodoma. Ulikuwa nami Khalfani Binde, nyuma ya kamera alikuwa Shabani Kwaka na fundi kule kuchanganya picha alikuwa Flavius Flument.
Khalifani Binde kutoka soko hilo la Bonanza hapo jijini Mbeya, mkiangazia changamoto hiyo ya uchafu katika soko hilo. Tuelekee jijini Mbeya ambapo mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila ametoa rai kwa wananchi wa mkoa huo kuendelea kuwa na tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona kwa kutokubali mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ambaye anaamua kufunga safari hadi eneo la Kiwira eneo ambalo limekuwa na mikusanyiko mikubwa ya wafanyabiashara wa ndizi, na kuwataka kuondokana na utaratibu wa kukusanyika pamoja, huku akilazimika kusimama eneo moja la msiba na kuwataka waombolezaji kuacha utaratibu wa kuaga kwa kuangalia mwili wa marehemu.
Nielewe vizuri, wala msikusanyike. Simameni hapo hapo. Alafu mtu alikuwa anafariki hapo, atuelewe amefariki kwa ugonjwa gani, mnanielewa? Alafu tunakwenda tunakumbatia maiti, tunakumbatia masanduku, lakini kwa ugonjwa huu wa corona naomba tuwe makini.
Hapa anatahadharisha kuwa si kila kifua ni korona.
Unaanza kula chakula hata kabla kunawa mikono. Sasa kama una kifua chako funga mdomo wako, lakini wanasema ni corona. Mimi baada ya siku mbili hivi nimeugua corona na hii ni kifua. Nikigusa moyo naona kama hautembei. Wakisema nikifungulia TV, wakisema corona ni kifua, nasema ehe.
Naye mkuu wa wilaya ya Rungwe Julius Chalia amesema ni vyema wananchi hao wakapewa elimu ya kutosha na kutopuuza ugonjwa.
Atakuja kukaa pale kwenye kiti, atachukua ugonjwa, ataenda nao. Kwa hiyo kubwa sana tuwe wasafi, tuhakikishe tunatakasa, tunasafisha mikono yetu, tunasafisha maeneo yetu, ili tuwe na uhakika kwamba maeneo tunayoyagusa yako salama salimini.
Nisingependa na sitataka kuona magari yanayopita na abiria hapa, hasa mabasi yanayobeba abiria yanajaza zaidi ya ile level seat. Tusiruhusu kabisa kitu hiyo. Tunao askari wa kutosha, hakikisha hao wote wanaofanya hayo, waliozidi waliosimama wakamatwe, tuwafikishe kituoni, tuwapeleke mahakamani.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Hayo ni ya Mbeya. Tukamilishe habari hizi za kitaifa kwa kuelekea pale mkoani Njombe, bado nyanda za juu kusini, ambapo vijana wa kata ya Madilu wilayani Ludewa mkoani Njombe wametoa vifaa vya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona katika makanisa, zahanati na ofisi ya kata. Wakizungumza na TBC, vijana hao wamesema baadhi ya vifaa walivyotoa ni pamoja na ndoo za kunawia mikono, sabuni na barakoa ili vitumike na wananchi wanaofika kwenye maeneo hayo kufuata huduma. Taarifa zaidi na Tatu Abdallah kutoka Njombe.
Ni mapambano ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababisha homa kali ya mapafu, ambapo wadau wanajitokeza kushirikiana na serikali. Maeneo ya kupata huduma za kijamii yameelezwa kuwa ni hatari zaidi kutokana na misongamano ya watu. Vijana wazawa vijiji vya Madilu na Ilininda wilayani Ludewa wameamua kuunga mkono mapambano hayo kwa kutoa baadhi ya vifaa vya kujikinga katika maeneo ya ibada, zahanati na ofisi ya serikali ya kata.
Hebu tuje tusisitizane, pamoja na kutoa hivi vialama vidogo katika maeneo yale ya taasisi. Tumetoa hospitalini, tutatoa kwenye ofisi ya kata, tutatoa kwenye ofisi ya kijiji, lakini tumetoa kwenye makanisa yote. Ni ishara tu ya kukumbushana.
Baada ya kujadili, tukaona tununue baadhi ya vifaa ambavyo kama vindoo vyenye maji ambayo yanamiminika, barakoa kwa ajili ya kuzuia maambukizi kutoka mtu mmoja kwenda mwingine, pia na sabuni za kunawia mikono kwa kila mwananchi na kila sehemu ambapo kidogo kuna mkusanyiko wa watu.
Viongozi wa dini waliopokea msaada huo wamepongeza uamuzi wa Rais Dr. John Magufuli kwa kutoa siku 3 za maombi ili Mwenyezi Mungu aweze kuliepusha taifa na janga la ugonjwa wa korona.
Sisi na Mungu, yeye yupo karibu na yupo karibu na wanaomtafuta, na wanaomtafuta kwa bidii watamwona. Na hivyo tunapokuja hapa tunapeana maneno ya kutiana nguvu, namna ya kusimama na kujihami na kuelimishana juu ya hii corona.
Moja ya kuongeza ni haya, uongozi wa serikali kama mpo, kama wanaingia watu mbalimbali tuwadhibiti mapema.
Majumba ya starehe huko tupunguze, vilabuni, kwenye mabaa na sehemu nyingine tuyaache.
Upande wao, baadhi ya wananchi wa vijiji vya Ililinda na Madilu wilayani Ludewa wameomba misaada hiyo iwe endelevu ili kuwasaidia wananchi wengi vijijini.
Janga hili kwetu ni la dharura kama ilivyo kwa dunia nzima. Kwa sasa tulikuwa hatuna mbinu, sana sana watu wamechanganyikiwa, lakini kwa sasa tumeanza kupata mbinu hizi za kunawa mikono na angalau kuvaa hizo barakoa na vitu mbalimbali ambavyo vitasaidia kuzuia maambukizi haya ya corona.
Inataka kama mnaenda kwenye maombi, wametuomba tukae mmoja baada ya mwingine, tuache kama mita moja au mbili. Kwa hiyo itakuwa tusikilize na tulifuate. Pia tukazane na usafi wa kunawa.
Kama ingewezekana, jiji la Dar es Salaam lingefungwa, ambapo magari ya mizigo yangeruhusiwa, yale muhimu ya chakula na dawa yaendelee kusafiri.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.